Mtazamaji wa Chomoza TV, leo nimetembelea katika huduma ya kanisa la Uzima katika Neno la Mungu kwa mchungaji Simon Abonamana pamoja na mtumishi wa Mungu mama mchungaji Madam Martha. Shalom.
Shalom, shalom.
Pastor, shalom.
Shalom.
Nimefurahi kuwaona.
Ni vizuri, asante.
Unaendeleaje?
Tunashukuru Mungu ni mwema.
Madam, kwema?
Kwema kabisa.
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 Uzima upo.
Kama unavyotuona.
Nimefurahi kukuona.
Asante.
Hongera kwanza na huduma.
Asante sana. Yeah.
Tumefungua rasmi sasa.
Aha. Yeah.
Moto umeanza kuwaka.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Wengi wanatamani kufahamu ama shauku yao ni kufahamu leo nimefika hapa kanisani, lakini kikubwa ambacho wanatamani kufahamu, nimewatambulisha tayari nipo katika kanisa fulani, uzuri mchungaji upo. Natamani pia utupe briefly ili mtazamaji ambaye anatutazama ajue tupo wapi.
Hapa tupo ndani ya kanisa la Uzima katika Neno la Mungu ambapo linapatikana maeneo ya Maji Chumvi. Kwa mtu ambapo hapafahamu vizuri, kwa upana ni Tabata Kisukuru.
Tuendelee na stori nyingine. Hongera kwanza kwa wito.
Asante.
Miaka 17 tumekufahamu ukiutumikia mziki wa Injili, na sasa hivi Mungu amekuongeza kofia nyingine ama karama nyingine, na wengi watakuwa wanahoji hili kuhusiana na wito wako. Tupe kidogo historia, ilikuwaje kuvaa wito, kupokea wito, kusikia sauti ya Mungu kukuamrisha kufanya huduma nyingine tena mpya?
Wito umekuwepo ndani yangu muda mrefu sana, ila mimi nilikuwa kama napingana nao. Unajua wito wa uchungaji sio kitu rahisi. Wengine wanasema afadhali hata uimbaji ni mwepesi, lakini uchungaji ni mgumu. Ukae ndani ya kanisa uchunge watu ambao wana akili zao, kila mtu na tabia yake. Lakini yani kwa kifupi, huduma ya kuchunga ni huduma ambayo sio rahisi rahisi. Yani afadhali hata kuimba unaweza ukasikia message ukamshirikisha mwenzako mkaifanya pale mkarekodi wimbo kaondoka, lakini huduma inataka Mungu kweli kweli. Kwa hivyo wito umekuwepo kwa miaka mingi, lakini naweza kusema wakati huu Mungu amependa udhihirike. Ikiwa hata mimi sikuwa natarajia itakuwa leo, kwa sababu nilikuwa navutana nao, lakini ulipofika wakati, yani sina namna ambayo naweza nikaukataa, sina namna naweza nikachelewa, yani ikawa ni hapo tunaanza kazi ya Mungu. Yeah.
Pastor, mama akazungumza kuhusiana na vile ambavyo ilimuia vigumu kwa namna fulani kibinadamu, japokuwa Mungu ameshasema nenda, nimekutuma ukafanye. Kwako wewe binafsi, kwa sababu najua wewe ni mama, ni watu ambao mnaishi kwa pamoja, ulivyosikia ndani kwako wito kwamba sasa hivi ni muda ambao tunatakiwa tufanye kitu kwa ajili ya Mungu, tunatakiwa tutumike madhabahuni, tuwachunge wengine na kuongoza wengine, kwako ilikuwaje? Na ukizingatia mama yupo katika huduma nyingine, kumfanya aingize huduma nyingine, najua ilikuwa kipengele, ilikuwaje? Tupe story hiyo kidogo.
Uko sahihi kwa sababu umetumia neno wito, na ukisoma Biblia au ukiwa umesikia stori za kuitwa, kuitwa ni kipengele. Tunaweza tukafananisha, tuna stori fupi ya Jonas au Yona alipotumwa Ninewi. Alipitiliza. So wakati anaenda anajifanya anamkimbia Mungu kwenda Ninawi, kumbe hiyo hiyo njia ambayo amepitiliza ndio hiyo njia Mungu ameandaa kwamba itamfikisha alipomtuma. Kwa hiyo namna anavyosema sio rahisi, sio kitu ambacho ni chepesi, lakini kitu ambacho ni cha ziada. Yule ambaye amekuita sio binadamu, sio baba yako, sio mama yako, anakuwa ni Mungu. Na Mungu ni Mungu ambaye hachelewi au hawai. Anajua ni lini itakuwa ni saa sahihi, ni muda sahihi ili kazi yake iweze kuanza na kuendelea. Na mimi kwangu haikuwa rahisi. Ni umetumia neno kwamba umetumika katika huduma ya uimbaji kwa muda mrefu na imeshajulikana kwa miaka 17. Miaka 17 alisema kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kinavutana ndani mwake, kitaanza lini, kitaanza lini. Tukirudi nyuma kidogo, kumbe muda ulikuwa bado hujafika. Lakini na mimi wito kuupata Naweza nikasema kwamba mpaka tarehe hii inaweza kuwa ni miaka kama 16. Nimesikia wito kwamba Mungu nimtumikie. Lakini unaanza kujiuliza, kweli Mungu ameniita? Mimi kama nani? Mimi kama nani huwa mara nyingi linakuja kwa sisi binadamu, kwa sababu binadamu tuna tabia kujidharau. Lakini tunasahau kwamba Mungu anapokuita anakufanya kama chombo. Unapoitika tu, ukiitikia wito, ujue kwamba wewe umeshakuwa chombo na umeshatengenezwa. Atakayekuwa anakitumia sio wewe, Mungu ndiye atakuwa anakitumia. Kwa hiyo tumejikuta tu mwaka ni huyu, tarehe ni hii, mwezi ni huu, lakini sisi tulikuwa hatujui kwamba itakuwa mwaka gani, lakini wito tu ulikuwepo.
Uliwahi kupokea zile za utabiri utabiri? Unajua kuna namna vile ambavyo ukijiweka watu wanaanza, Madam Martha mama mchungaji, unajua. Umewahi kuzipokea hizo kutoka kwa marafiki zako, watumishi wenzako?
Sana sana sana.
Sana. Uko unawachukuliaje yani? Mama mchungaji.
Nimetumika kama ulivyosema miaka 17 kwenye uimbaji, na huko nilikokuwa naenda kutumika mchungaji mwenyeji karibu 80%. Kila mchungaji atakayenialika siku ya mwisho ya kuagana ananiambia naona zaidi ya kuimba ndani yako. Na ananiuliza kwa nini unachelewa wakati ni sasa Mungu anataka kukutumia. Lakini nilikuwa nacheka tu naimezea tu.
Mbona watu wananipeleka kwenye jambo zito?
Mimi tena jamani, niache kuimba, niache mizunguko na aliko huko na kule, nikakae mahali pamoja, nikae pale mbele, sijui mchungaji, ni kitu fulani kizito akipenyi kwenye akili. Mara ya mwisho, mkutano wa mwisho nimefanya mwaka jana Dodoma. Baada ya sauti nyingi nyingi, watu wengi hususan wachungaji wamekuwa wakiniambia, na imekuwa ikijidhihirisha nikienda kutumika kwenye mikutano, namna watu wanavyonichukulia ni kama wenyewe wanaona hata mimi kile sijakiona. Unakuta tuko waimbaji wengi kwenye mkutano, lakini ile hoteli niliyofikia asubuhi nakutana na watu wanne labda wako nje wananisubiri reception. Naambiwa kuna watu wanakusubiria. Nikitoka mchungaji ananiambia huyu mama alikuwa anakuulizia jana, ana jambo anataka mshee umuombee. Najiuliza kuna mchungaji amealikwa hapa, mimi naimba, kwa nini hajaenda kwa mchungaji anakuja kwangu? Ilikuwa inanivuruga kila mara. Na nikiwa kwenye mkutano wakina mama wananiletea vitenge, sijui vikoi, yani vitu vile vya kwenda navyo nyumbani. Mtu analeta kuku, analeta michele. Hii ni nini sasa, kwa nini? Baba mmoja kanambia, Martha, hawa wanauona ukuhani ndani. Kuna smaku inayowavuta kwako, si wanakupa tu. Sasa mara ya mwisho mkutano ulikuwa huko Singida. Tulikuwa na mhubiri anatoka Mbeya na mimi naimba na waimbaji wengine wanatoka Kahama na sehemu nyingine. Jumapili watu walileta bata, wakaleta kuku, alafu wakasema tunamuomba mwimbaji Martha aje mbele. Nikakalishwa mbele, watu wakaanza kuleta vitenge, michele, si na nini na nini. Mchungaji yule aliyetoka kuhubiri Mbeya, mimi najua ndo ingefaa afanyiwe hivyo, ndo aliyefanya kazi pale. Mimi sielewi kwa nini nilifanywa, nililia sana. Na yule mchungaji aliniona ndani kwamba mimi nimechanganikiwa. Kwa nini wale wananifanyia vile na mimi ni mwimbaji tu? Ni kwa sababu ni mwimbaji mkubwa, wananijua au kuna nini? Yule baba alisimama madhabahuni akaniambia, Martha, na kuona ukichunga kanisa la watu walitabiri watu sijui 10,000. Haitapita miaka miwili, andika hii tarehe ya leo. Mimi sikuandika, lakini wadogo zangu wale ninaocheza nao wakaamua kuandika kwa niaba yangu. Nikiwa niko tu nalia hivi, akasema nikisema nisimamisha wakina mama, kwa nini wameleta hii michele, madumu ya mafuta, kila mtu ataongea cha kwake. Lakini hapa tumeshaalika waimbaji wengi wakubwa wamekuja, hakuna mtu anayekufanyiwa hivi. Kuna kitu cha ziada kimo ndani. Hii ndio kitu cha mwisho mimi nimekisikia kutoka madhabahuni. Na nimetoka hapo, haijapita muda mfupi tu, mume wangu anakaa na mimi ananiambia, nasikia wakati ni sasa wa kuanza kumtumikia Mungu kwa njia ya kanisa.
Hapo hapo
Pale tu ndio nilikasalenda. Hapo sasa hakuna cha ubishi tena, hakuna kusema subiri iwe mwakani, hakuna kusema baba sijui mbona hatujajipanga mambo ya ni kazi ianze kwa mazingira yoyote.
kazungumza na ulikuwa ni moja kati ya jicho ambalo uliona kitu. Ulikuwa na mtazamaji wakati Mungu anaendelea kusema na wewe juu ya maono haya makubwa ambayo umeanzisha. Ulivyokuwa unamtazama mama, ulikuwa unamtazamaje? Amezungumza jinsi watumishi wa Mungu walivyokuwa wanamtazama, Watu ambao walikuwa wanahudumia na kukutana nao kwenye mikutano, jinsi ambavyo walikuwa wakimpokea, na wengine wakasema kwamba wameona kitu cha kiungu ndani yake, kwamba kitakuja na kitafanyika na kitafanikiwa. Wewe ulikuwa na mtazamaji kama baba, lakini ulikuwa na mtazamaji kama mtumishi wa Mungu.
Swala nzuri sana. Kama samahani, nitaanza na mimi na usiseme kwamba labda najipendelea. Kwa sababu gani? Kumtumikia Mungu ni vita. Na hiyo vita inatoka hasa hasa nje. Kwa sababu utazamo wa kile kinachofanyika kumtumikia Mungu kinakuwa na wapinzani. Sawa? Lakini pia wakati ambapo unapojieleza ni lazima kuwe na ushuhuda ambayo unamfanya mtu ambaye mwenye kuwa na akili timamu kuelewa kumbe pale kuna Mungu ambaye ametoa wito. Mimi nafikiri nilikutana na watu, ilikuwa ni Kigamboni. Nafikiri ilikuwa ndo si muda mrefu niko hapa Dar es Salaam. Walipoongea naye wakamuuliza, yule mchungaji tuliyemuona ni yule mchungaji. Mimi sijakuwa mchungaji. Yule mchungaji na labda naweza nikatamka jina mtu aliyesema hivyo. Anaitwa Deborah, ni mwimbaji mdogo kama mnavyosema, anaitwa Deborah. Deborah nani?
Bora Kihanga.
Yule mchungaji niliyemuona, mimi sio mchungaji. Kumbe kuna vitu ambavyo Mungu anakuweka ndani, watu kiroho wanaviona. Na naweza nikatoa ushauri hapa, watu ambao wanaamini kwamba Roho Mtakatifu yupo, wasi wanapuuzia vile ambavyo watu wanafanya nini, wanaongea kuhusu wao. Sasa hivi ninapokaa hapa nashangaa, mimi najishangaa kuona vile ambavyo, kwa sababu nimesema umoja, lakini kuna wengine walikuwa wanasema mambo anayeambatana na hayo au anayehusika na mambo ya uchungaji. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kile ambacho kilikuwa kinaongelewa au kile ambacho nilikuwa najisikia kimejidhihirika kwa mwaka huu. Kurudi kwa mama, mimi namtambua kama mama kwenye mitandao, the woman of faith. Yani mama ambaye ana imani au mama wa imani. Lakini pia ukiangalia katika uimbaji wake unaweza usimgundue na usimuelewe. Ukishasogea kuwa naye wakati anapoongea, wakati wa maombi, wakati sijui wa uchambuzi wa neno, ndio unaweza ukagundua kumbe kuna kitu kingine zaidi ya hiki. Sawa. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwa sababu anachokifanya sasa hivi kilikuwa ndani yake, isipokuwa muda wake ulikuwa bado hujafika. Na Mungu ni Mungu ambaye nilikutana na mtu mmoja kaniambia jina ambalo mimi nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa najua kwamba baba yake ni fundi. Kumbe na yeye ni fundi. Yesu ni fundi au Mungu ni fundi kwa sababu anajua ni kipi na kipi kikutane ili kazi yake ifanye nini, iendelee.
Miaka 17 tumetumikia huduma ya uimbaji vizuri kabisa. Tumetengeneza legacy, watu wanasema. Yaani Mungu akasema Madam Martha na tuombei hivyo kwa sababu bado na hili na mbeba maono hafi. Kuna kazi ambayo umeacha alama katika utumishi wake. Unafikiri miaka 17 katika utendaji kazi wako wa huduma ya uimbaji itakuwa na tija katika kuifanya huduma hii ama karama hii ambayo nyingine Mungu amekuongezea kufikia mafanikio?
Sana sana, kwa sababu experience kwenye maisha huwa ni nzuri sana, inakusaidia. Kama ingekuwa ndo kwanza hivi, yani Mungu ananiita hivi leo, kuna kubabaika kwa mambo mengi sana kungekuwa kunanipata. Lakini kadri unavyoendelea kupigana vita, unazidi kupata uzoefu namna ya kushika silaha, namna ya kwenda vitani, namna ya kupambana. Mimi nimefanya kazi ya Mungu na wachungaji karibu nchi nzima au East Africa, hizi nchi zinazotuzunguka. Kila nchi nimeingia, na huko ninakokwenda naenda kusaidia wale watumishi wa Mungu huko. Wanaona tukimuita Martha akasaidia katika sehemu ya kuimba, tutapata watu na hao watu watakutana na Mungu. Kwa hiyo kumbe kazi niliyokuwa naifanya ni ya kuwaleta wengi kwa Kristo, alafu wakutane na mhubiri, alafu baadaye waingizwe kanisani. Hiyo ndo kazi ambayo nimefanya miaka 17. Kwa hiyo ndani ya ile utumishi wa kuimba ili watu waje kwa Yesu, ukiiangalia na hii ya kuwachunga wakiwa ndani ni kama moja.
Isipokuwa mimi nilikuwa navua nje na waachia watumishi wa Mungu. Sasa hivi nitafanya kazi ya kuvua na tena nitawachunga pale pamoja na mchungaji Ibrahim. Kwa hivyo naweza nikasema ni ongezeko tu, lakini kazi ni kama ile ile. So huo muda ambao nimetumika miaka 17 ni kama nilikuwa darasani.
Chomoza, a hub of hope.